KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Haya, mtazamaji wa KASACO Media, tupo leo, tuko Mbagala wapi Kiburugwa. Mtazamaji wa KASACO Media, leo tuko Mbagala Kiburugwa kwa mzee Debe. Yaani Debe Family. Tumefika hapa mahali alipozaliwa Mama Shea. Tuko na Mama Shea, tuko na meneja wake Swaumu ambaye watazungumza mawili matatu hapa. Mambo vipi Swaumu?
Poa.
Za kwako?
Safi.
Watu wanasema Mama Shea yupo kimya kama meneja wake, wewe unasemaje?
Haipo kimya. Kuna kitu tunakiandaa. Yaani wajiandae, karibuni watafurahi.
Kitu gani? Watu wanatamani kufahamu. Mama Shea anaolewa.
Yaani Kiko chini chini. Subiri mtakiona hapo hapo jamani. Lakini jambo ni kubwa la moto kushinda hata la Shea.
Sasa watu wanasema Mama Shea hamuoni mtandaoni jamani, kwa nini haonekani?
Siku mbili tatu hizi alikuwa anaumwa. Alikuwa na show Mwanza, alienda Mwanza kwenye show, alivyorudi akawa anasumbuliwa na malaria. Kwa hiyo tumekaa naye yani kama wiki mbili tatu hivi akawa hayuko vizuri.
Lakini sasa hivi hali yake ikoje?
Lele lele.
Kuna shughuli yoyote hapa mbele?
Shughuli iko mbele yetu kwa sasa hivi hapana. Ila kuna jambo la moto linakaribia.
Sawa. Kama meneja wa Mama Shea umejipangaje mwaka 2026 kumanage kijana wako?
Kijana wangu, mzee wangu.
Mzee wako, mzee mwenzako.
Kumanage mapengo.
Na watu wanalalamika bwana mapengo hamna saizi.
Mapengo yapo, wakiyataka watayaona. Hawajayataka mapengo.
Wanasema Mama Shea atakosa ugali saizi, mapengo hana.
Kweli. Sio kweli. Mimi nakuvaa na kuvua. Wewe mkwe wangu Mama Juma vipi? Njoo huku wakuone. Mapengo yapo, ugali anapata. Jamani riziki tunapata, kusema kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Riziki tunapata. Na sio kila binadamu kitu anachokifanya waoneshe watu. Nimenunua iPhone 17. Huo ni ushamba.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.